Ndugu waandishi habari, lingine nataka kuzungumzia swala la tukio ambalo limeleta tafrani ndani ya nchi yetu, kutekwa kwa Mohamed Dewji. Ndugu waandishi habari, kwenye ile tukio ni kweli kuna CCTV kamera. Tuseme baada ya tukio kufanyika tuliweza kukamata kupata risasi mbili za pistol. Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari. Mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, hatukuweza kutambua vizuri, lakini baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi tumeweza kutambua hilo gari kwamba linawezekana ndio gari lililohusika katika hili, na tumefuatilia kwenye CCTV kamera. Ndugu waandishi wa habari, tumeanza kuzungukia maeneo yote, tumetoka Collegium, imeonekana hiyo gari imepita imeingia barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Tumekwenda na hizo kamera, tumekwenda mpaka maeneo roundabout ya kwenda Kawe. Sasa bado watu wetu wanafuatilia kuona kama walielekea maeneo ya Silver Sand au walielekea maeneo ya Kawe. Kwa hiyo watu wetu wanaendelea, na tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hapo ambako tunaamini hiyo gari imepotelea tunakwenda kwa apartment na apartment kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa sana imefanyika, lakini kikubwa zaidi tulipata taarifa kwamba gari hili limetokea nchi jirani. Na naomba nirudie, gari hili limetokea nchi jirani, tumefuatilia na watu wetu wamekwenda mpaka mpakani, wameweza kuona kwamba gari ya aina hii, muonekano wa namna hii ilipita wakati ulipita kwenye ule mpaka, na ilikuwa tarehe 1 Septemba 2018. Kwa hiyo tumepata details za kutosha ambazo siwezi kuzisema, na ufuatiliaji wetu unafanyika, lakini kubwa zaidi tumewasiliana na wenzetu wa Interpol. Ufuatiliaji unafanyika, nani mwenye ile gari, imefahamika nchi anayotoka, nani alikuwa dereva ile gari, tumefahamu. Kwa hiyo watu wetu wa Interpol wanafanyia hiyo kazi. Lakini pia sisi tumehakikisha kwamba kuna watu wetu pia watazunguka baadhi ya hizo nchi jirani kuona kwamba tunawapata. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba jeshi lenu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na wananchi ambao wanaipenda nchi yao wamekuwa wanatoa taarifa nyingi kuhakikisha kwamba Mo Dewji anapatikana. Kwa hiyo nitoe rai pia kwamba ndugu zangu ambao wana uwezo wa kuwa na silaha na wenye uwezo wa kifedha, ni vizuri kwa kweli ukawa na silaha yako, itakusaidia. Kwa sababu dunia inabadilika. Inawezekana usifanyiwe uhalifu na Mtanzania, ukafanyiwa uhalifu na mtu mwingine kutoka nje ya Tanzania, kwa sababu nchi ni kijiji, dunia ni kijiji sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unajihami, na wenzetu wanakwenda mbali zaidi, wanakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia kama likitokea lolote. Sasa tulikuwa tunajaribu kufanya kupitia, tunaamini ndugu yetu Mo ana silaha, lakini siku hiyo hakuwa na hiyo silaha. Lakini mbaya zaidi, huwa anatembea na driver wake, siku ya maendeshe peke yake akiwa hana driver. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kuviachia kwa sababu ya kujua kwamba nchi yetu ni shwari, watu wabaya wakachukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kimsingi wale ndugu zangu ambao wanafikiri kwa kweli, manake mtu anapotafuta fedha anaangalia nani mwenye fedha. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu sheria yetu inaruhusu watu kumiliki silaha, basi ni vizuri wakamiliki silaha. Lakini la mwisho, tupeane taarifa za usahihi, tupeane taarifa za ukweli, tusipeane taarifa za majungu za kuwaumiza wengine. Nimekuwa napokea taarifa nyingi sana, huyu kafanya hivi, unafuatilia, unafika mahala unakuta ni uongo, na huyo mtu umeshamweka mahabusu. Hapa huyu mtu Mo yuko mahala fulani, mnakwenda mmefanya analysis, mnakwenda unatumia mbwa, unatumia askari, unatumia magari, unatumia mafuta, unakuta tu ni kwa sababu anafikiri akibahatisha anaweza kupata fedha.
Kwa hiyo kimsingi niwaombe kwamba hii ni challenge kwetu, challenge kwa nchi yetu. Ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba hawa ambao wanataka kutuharibia heshima ya nchi yetu tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Iliohusika kwenye huo utekaji. Kwa hiyo baadaye DCI hizo picha nafikiri zipo, tutazitoa baadaye watani. Oh, nataka mzione. Na hii gari ukiona ni aina ya SAF, na wale waliokuwa kwenye tukio nishushe chini, mtaleta tu, sio na mashaka. Utaona ni aina ya SAF, na wakati ule wa asubuhi ulikuwa unaona kama black, na ukiona chini kwenye ufito wa chini wenzetu waliokuwa kwenye tukio wanatambua kwamba ni gari ya namna hiyo. Mbona watu wa mbele hamsemi ni wapi pia? Sasa kwa sababu ni gari imepotea yale maeneo yenye namba, ataonyesha. Haya, kama kuna swali.
Swali.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Jamali Hashim na maswali.
Sawa kaka.
Kuna kesi.
Kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia, ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu, kwa sababu matukio mengi ambayo mnajua yamefanyika, nyinyi ni mashahidi. Nchi hii kama mnakumbuka, siku za nyuma tulikuwa na mabenki yetu mengi sana, watu wameuawa na fedha zimechukuliwa nyingi. Jeshi hili hili na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kumaliza, hatukuomba mtu. Mnakumbuka habari ya Kibiti, kila siku watu walikuwa wanachinjwa. Jeshi hili hili na vyombo hivi hivi vimefanya hiyo kazi, hatukuomba mtu, hatukuomba taifa la mtu. Mimi kubwa ninalosema ni kwamba Watanzania, aminini jeshi lenu. Mimi nakutana na majeshi mbalimbali nchini, tuko vizuri na tuko vizuri sana. Sasa inapofikia ukashindwa kuamini jeshi lako, kila tukio likitokea tunaita watu kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka wapi, yani ni mindset. Investigators ni wale, shule tumekwenda, weledi tunao wa kufanya investigation. Kwa nini huyo mtu anakuja si atalipwa? Na tumeshindwa nini? Sasa ukichukua historia ya nyuma, matukio yametokea na tumeweza kuyashughulikia. Leo kwa nini tuseme kwamba tunataka huyo aje, tunataka huyo aje? Kwa ajili ya nini? Hai au hayuko hai, sina jibu. Ningekuwa mimi ndio nimemteka, ningejua yuko hai au hayuko hai. Lakini motive ni nini? Lengo ni nini? Ni mpaka atakapata washtakiwa ndio tutajua lengo ni lini. Lakini la tatu, nchi gani imehusika? Ni mapema sana kuitaja, kwa sababu napopeleleza alafu naanza kusema nchi fulani, tayari itakuwa na mvutano ambao hauna sababu. Lakini gari imetoka wapi? Dereva alikuwa nani? Ufuatiliaji unafanyika, kwa sababu ni taarifa zimekuja kwamba hiyo gari inawezekana kwa uwezo mkubwa imehusika. Kwa hiyo ni swala investigation ndio itatuambia ukweli katika hili. Kuna swali ambalo nimeliacha kwa maswali yake yote yamekuwa sorted? Yeah.
Walifanya press, wakazungumza na waandishi wa habari na wakataja donge nono kwa ambaye atampata. Hamuoni kwamba wamepoteza imani kwenu kama jeshi la polisi? Na je, haijaathiri ufuatiliaji wenu?
Kwanza labda niwasaidie kwa mali walionayo, kama bila jeshi la polisi na vyombo vya dola hiyo mali wasingekuwa nayo, kwa sababu watu wanatafuta hiyo mali. Kwa hiyo kama anakosa imani na jeshi la polisi kwa sababu Mo katekwa, ni aibu sana. Nchi kama ya kwetu isingekuwa na amani na utulivu, huo utajiri usingekuwepo. Utajiri unakuwepo kwa sababu ya usalama uliopo. Huwezi kufanya biashara kama hakuna usalama. Kuna watu wanatamani sana mali walionayo wao na hawawezi wakaipata kwa sababu ya jeshi lililopo pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo. Kwa hiyo kama wamepoteza imani kwa hilo, ni shauri lao. Lakini kama ni watu wanaelewa, ni watu wazima, wanajua wamepitia vipi na usalama ambao uko nchi hii, sidhani kama wanalaumu. Lakini kubwa zaidi, tumekuwa tunawasiliana nao, wanashukuru sana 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 sana, kwa sababu jeshi lao hatulali na hatulali, na niwaambie hatulali. Na mimi huwa ni muwazi sana. Huyu anataka kuharibu taswira ya nchi yetu, tukimkamata atajua hii ni Tanzania. Na niwape salamu tu, inawezekana kuna waandishi wa habari mnawajua pia. Mimi wanasema nitakugonga kwa mujibu wa sheria, kwa sababu haiwezekani sasa tunakwenda siku ya 9 tunazunguka, watu wangu hawalali. Sasa tukikukamata utajua hii ni Tanzania.
Mimi naitwa Goodluck, natoka UFM na TVA. Kamanda, umezungumzia swala la taarifa za uongo. Nataka nifahamu, juzi tulimsikia Kamanda Mambosasa akizungumza kwamba kuna baadhi ya watuhumiwa
Mpaka sasa tumebaki na watu 8. Kwa hiyo watu taarifa zinapokuja unakwenda unachunguza, unafuatilia, unasema huyu hahusiki. Kwa hiyo kuna watu katika wale 27 walikuwa wamekamatwa. Kwa hiyo tumepunguza, tumebaki na watu 8 ambao tuna sababu ya kuendelea kupeleleza. Naposema taarifa za uongo ni yule anayesema anajua kabisa taarifa hii inaitoa ya uongo, na kwenda kumwambia afande IGP wakati anajua ni taarifa ya uongo. Si jambo jema. Tunahitaji uzalendo, kwa sababu ukinipa taarifa ya uongo nitaweka nguvu zaidi kule kwenye taarifa. Matokeo yake badala ya concentrate mahala ambako tunaweza kupata majibu, unakuwa umenipoteza. Sasa ukishanipoteza unakuwa sio unamtendei haki IGP au jeshi la polisi, utendei haki nchi yako na pia hujitendee haki wewe mwenyewe, kwa sababu ujiridhishe na kitu unachokwenda kukitolea taarifa. Ingawa taarifa zote zinapokuja lazima tuzifanyie uchambuzi, lakini unaweza kufikia mtu ukamwamini kwamba huyu ni sahihi, kumbe ni kwa sababu ya hiyo bilioni 1. Unajua tatizo ni kwamba kila mtu anataka kuwa mpelelezi. Hii kazi ni nzuri sana, na huwa anasema kama ni kazi uliipenda sana, ningetegemea ungeenda CCP pale kama police officer. Mimi niwaombe tu ndugu zangu, tunapokea mawazo ya kujenga. Mawazo yasiyokuwa ya kujenga hayatusaidii. Mimi niseme tu kwamba kama una wazo zuri la kusaidia kumpata Mo, tunalipokea. Lakini mawazo ya kisiasa, mimi sio mwanasiasa, na ndio maana sijiingizi kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo tunapokea ushauri wa kusaidia kuwa na mafanikio, lakini kama ni political mileage, mimi sio nafasi yangu na sijaumbwa kwenye mambo hayo ya kisiasa. Yeah.
Pia Afande Mambosasa alisema kwamba tukio linaonekana kama limekuwa utekaji umekuwa kidogo tofauti na utekaji mwingine. Afande, labda nyie kama jeshi la polisi mnajipanga vipi kwamba matukio sio yanatokea nyie mnafuata, ni kwamba mnajipanga vipi kudhibiti matukio makubwa kama haya kutokea kabla hayajatokea? Afande.
Kubwa hili ni swala la kimkakati, na utaona tunajaribu kusisitiza sana swala la CCTV kamera. Nyinyi wenzetu ambao mmekwenda nchi nyingi, mmetembea, mmeona CCTV kamera ni la msingi sana. Na nchi yetu kama nilivyosema sio kisiwa ambacho kimejitenga.
Ikiwemo watoto kutekwa. Mfano tukio la mtoto wa Tegeta yule mpaka anakaribia mwezi sasa hivi bado hajapatikana. Sijui uchunguzi wenu umefikia wapi?
Unajua saa nyingine kuna shida, labda waandishi wa habari niliweke vizuri. Yaani mimi mtoto wangu akipotelea kanisani, yaani nimeshakuwa na watu wanafikiria ni kutekwa. Mtu akipotea nyumbani kwake asipoonekana miezi miwili ametekwa.
Manake kutekwa kuna sababu, kuna vitu vyake vya kuonyesha ametekwa. Kuna nguvu imetumika kumteka, kuna silaha, kuna nguvu gani imetumika. Sasa mtu anaweza akapotea, baba akiona mtoto wake hajamaliza wiki mbili tatu anasema akatekwa. Sasa ndio inatupa shida. Lakini kuna watu ambao wanapotea, mtu tu anaamua kutafuta maisha yake mahala pengine, haonekani, familia inasema ametekwa. Lakini ukienda huyu mtu kaaga mke wake na kwenda shamba, hakurudi. Sasa wewe unasemaje ametekwa? Kuna kitu gani pale kinaonyesha kwamba ametekwa? Kwa hiyo haya maneno yamekuwa kutekwa, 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 kutekwa. Asante. Ndugu zangu, hamna dogo. Kwa hiyo mimi kama ni professional najaribu kuliweka hivi. Ndio bwana mdogo. Sasa hili swala la kwamba imechezewa kamera, sijui mmeambiwa na nani?
Hazikuwa zina record, hazikurekodi footage ya ile.
Sasa kutorekodi footage manake zimechezewa, sio?
Zilikuwa
Manake jamani, nyinyi ni waandishi wa habari. Sasa waambiweleze kitu ambacho kinatoka mtu mwenye authority anakwambia. Manake mimi nimeisikia inasemwa zimechezewa. Sasa zimechezewa, una uhakika kwamba zimechezewa? Wewe ulikuwa unafanya
hazifanyi kazi kamanda, zilikuwa hazifanyi kazi.
wewe ulikwenda, wewe ndio ulifanya installment ya hizo kaona zifanyi kazi, kwamba
Kamanda Mambosasa alisema kwamba hazikuwa zikurekodi ile footage ya ile tukio, hazikurekodi tukio la ile ya
alikwambia kwamba zilikuwa.
hazifanyi kazi.
Wanapata mashaka juu ya zile kamera za CCTV za pale.
Sasa ni swala uchukue ninachokwambia mimi ni kwamba ile footage haikuwa very clear kwa sababu ya wakati ule, au sio?
Ndio.
Na kwa sababu ya mashine waliokuwa wakati ule, analyzer walikuwa wanafanya ile kazi, lakini baadaye ukiunganisha dots imeweza kusaidia ku identify aina ya gari.
Kwamba si kwamba ilikuwa haifanyi kazi.
Kwa hiyo sasa swala la kutofanya kazi au kufanya kazi, huyu aliyekwambia ndio cheki naye kwamba alikuwa anafanya kazi au hafanyi kazi. Lakini kama nataka kutoka kwa IGP, hilo swala la kama ingekuwa haifanyi kazi, hizo footage zilikuwa haziko very clear, ilipatikana vipi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo a lot of speculations. Yaani mtu kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa idle, anajaribu kuweka maneno ndani ya jeshi la polisi. Na si kitu kizuri. Na waandishi wa habari mjue kabisa, na nyinyi mnakuwa waandishi wa habari, kama ingekuwa mambo sio mazuri, kwanza msingekuja kwangu hapa. Kama kuwa na mapambano hapa, wala maswali hayo usingepata room ya hiyo. Sasa ni kwa sababu ya usalama uliopo, tusiweke maneno ndani ya midomo ya sisi watendaji wenu mnaotulipa kodi, au sio? Ndio jambo kubwa
Swali la pili kamanda, miwili pia.
ambalo kama sema nini? Mimi nikusaidie bwana, sababu swala la saa 8 8 limezungumzwa sana na watu kupotea. Brother, wewe ni mtoto mdogo. Mimi natoka Ukuliani huko, watu wetu maisha wakati mwingine anamshinda na kwenda kuoa Nairobi, anaanza maisha mengi, anakufikia miaka 80 ndio anakuja, au sio? Ndio maana nilikuwa nasema kuna habari kati ya kupotea na kutekwa, au sio? Sasa mtu kama kwa hiyo inataka upelelezi. Sasa bahati mbaya wanasiasa wote ni wapelelezi, ndio kila kitu. Wakiingia kwenye waandishi wa habari amfanya analysis, au sio? Mtu kapotea kaaga mke wake, anasema katekwa, au sio? Mimi IGP leo nikiamua sasa, mke wangu naona mambo hayajaenda, nimepata Marekani nikaenda, au sio? Sio nasema kwa sababu ina IGP naye katekwa, sio?
Unamaanisha nini kamanda?
Nina maana kwamba kwa mfano nimeamua kwenda kuishi maisha fulani na sitaki kumwambia familia yangu, sio? Kwani lazima niishi na familia yangu? Kuna ulazima wote? Naamua kwenda mahala, nakwambia mke wangu na kwenda kazini. Napokuja kazini nachukua ndege naenda zangu, sio? Utasema IGP katekwa.
Kuna mtu akilini mwako ambaye amefanya hivyo?
Wewe bwana mdogo, naona uelewa wako ni mzuri na ubarikiwe sana.
Swali la mwisho moja, swali la mwisho moja tunaondoka.
Aha.
Tumalizie shapo hana adabu.
Kamanda, mimi naitwa Egan Sala, natokea idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Yes.
Umetuonyesha picha za gari hilo lililohusika, lakini mwanzoni tuliambiwa huenda waliohusika ni raia wa kigeni. Je, kwenye picha hizi ambazo zimefanyiwa analysis iliweza kubainika kweli ni raia wa kigeni ama ni watu tofauti kwa misingi ya kwamba ni labda ni weusi ama raia wa hapa? Lakini swali la pili ni kwamba kabla ya kutekwa kwa Mohamed Dewji haikuwahi kutolewa kauli ya kwamba labda watu wenye fedha ama ukwasi wanunue silaha ama wawe na walinzi. Leo umetoa wito huo kwa watu wenye Wenye fedha ama ukwasi walao kuwa na silaha ama kuwa na walinzi. Je, kwa kauli hiyo ni kwamba hali ya usalama imetetereka ama ilikuwa na tafsiri gani kamanda?
Nashukuru kwa maswali yako mazuri. Wewe umekuja Dar es Salaam lini?
Nipo muda mrefu.
Mimi nimekuwa kamishna muda mrefu. Hili jambo nimekuwa nalisema mara kwa mara. Mara kwa mara nimekuwa nalisema. Na hili swala kwamba ni watu wa nje, ndio nasema swala tuliachie uchunguzi. Tuache uchunguzi utatuambia. Mimi niwahakikishie tu waandishi wa habari tutapata majibu. Tuwe wavumilivu wa Tanzania. Swala la kupeleleza kesi sio swala unakwenda barabarani unamkuta changudoa unabeba. Investigation inahitaji muda, inahitaji resources, na ndio tunapambana kuhakikisha kwamba tunawapata hao wahusika. Asanteni sana.
Karibuni.